Hizi ni ripoti za UhondoTV. Mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea hapa Kikombo kwenye ofisi za Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, ambapo leo walikuwa na semina na waandishi wa habari ili kutoa uelewa matumizi salama ya nguvu za atom pamoja na udhibiti. Waandishi wamepata elimu ya matumizi haya ya nguvu za atom na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa ndani ya darasa hili.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ninaomba nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Ignatius Nombo, ambaye alitamani sana kuwa nanyi leo, lakini kwa sababu ya majukumu mengine amelazimika kwenda kuendelea na majukumu hayo. Lakini kwa bahati nzuri amenituma niweze kumwakilisha na kuwasilisha hotuba yake. Na kwa bahati nzuri hakijaharibika kitu, kwa sababu ninayezungumza nanyi ni mkurugenzi ninayesimamia Idara ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu. Na masuala mtakayopitishwa leo ni sehemu muhimu sana katika sayansi, teknolojia na ubunifu. Ndugu washiriki, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana kwa ajili ya semina hii muhimu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, nimshukuru mkurugenzi mkuu na management ya Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kwa maandalizi mazuri na kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika semina hii kwa waandishi wa habari kuhusu uendelezaji na usimamizi wa usalama na teknolojia ya nyuklia hapa nchini. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitoe shukrani zangu za dhati kwenu waandishi na wadau wa habari kwa kuona umuhimu na kutenga muda wa kuja kushiriki katika semina hii. Ni heshima na furaha kubwa kwangu kujumuika nanyi wanahabari, hasa kwa kutambua umuhimu wenu mkubwa kwenye sekta ya mawasiliano na sekta nyingine katika utoaji wa habari kwa Watanzania na dunia kwa ujumla. Ndugu washiriki, nirejee lengo la semina hii. Lengo la semina hii ni kuwapa uelewa juu ya majukumu ya kisheria yanayotekelezwa na Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, hasa katika maeneo ya uendelezaji na udhibiti wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia na mionzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume hii ndiyo taasisi yenye mamlaka ya uendelezaji, udhibiti na usimamizi wa matumizi salama ya mionzi hapa nchini. Aidha, tume hii ndio mshauri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala yote yanayoendana na sayansi na matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Aidha, vile vile niongeze kwa kusema kwamba jukumu lingine kubwa la tume hii ni kuhakikisha huduma zote zinazotolewa kwa kutumia vyanzo vya mionzi nchini kote zinatolewa kwa ufasaha ili kuweza kupunguza uwezekano wa kupata madhara yanayotokana na mionzi. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa elimu mtakayoipata itawasaidia katika kazi zenu za kila siku za kutambua na kujikinga na madhara ya mionzi mkiwa katika majukumu yenu. Vile vile, na kwa umuhimu mkubwa, mtakuwa mabalozi wazuri wa tume na nchi yetu kwa ujumla katika kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya matumizi salama ya mionzi na fursa anuwai zinazoambatana na teknolojia hii. Ndugu washiriki, teknolojia ya nyuklia ni teknolojia mtambuka kwa muktadha wa matumizi yake nchini mwetu na kwingineko duniani. Teknolojia hii hutumika katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, kilimo, mifugo, maji na kadhalika. Baadhi ya mifano ya matumizi ya teknolojia hii kwa ufupi tu ni kama ifuatavyo. Mosi, katika sekta ya afya, teknolojia ya nyuklia Inatumika katika uchunguzi wa matibabu ya magonjwa mbalimbali. Wote mnafahamu hizi x-rays na vitu kama hivyo. Vinatumia teknolojia ya nyuklia. Vile vile katika sekta ya kilimo na mifugo, teknolojia ya nyuklia hutumika katika tafiti mbalimbali ikiwemo utafiti wa mbegu bora za mazao na mifugo. Na bila shaka wengi wenu mmeshawahi kusikia wadudu wanaitwa mbung'o ambao wanaeneza vimelea wanaoitwa ndorobo, kwa Kiswahili tunaita ndorobo. Wale mbung'o pia kuna njia ya kudhibiti wadudu hawa ambayo inatumia teknolojia ya nyuklia. Kitaalamu tunaita sterile male technique. Unawafanya madume wanakuwa tasa ili waweze kupunguza kizazi na vile vile kupunguza athari zinazotokana na wadudu hawa. Hii ni sehemu ya mifugo. Lakini vile vile kwenye sekta ya ujenzi, teknolojia hii hutumika katika uhakiki wa ubora wa miundombinu kama alivyotangulia kusema kaimu mkurugenzi mkuu wa tume yetu. Lakini vile vile kwenye sekta ya maji, teknolojia ya nyuklia hutumika katika utafiti wa vyanzo vya maji. Hii ni baadhi ya maeneo tu ambapo teknolojia hizi zinaweza vikatumika. Lakini ninaamini kupitia mafunzo haya, kama nilivyosema, mtaweza kuona fursa anuai za matumizi ya teknolojia hii, ikiwemo kutengeneza umeme, inaita nuclear power. Unaweza kutengeneza umeme kwa kupitia nuclear, na nchi nyingi zimeshaweza kufanya hivyo. Ndugu washiriki, matumizi hayo yameendelea kukua kwa kasi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Hadi kufikia mwaka 2023-2024 kulikuwa na jumla ya vituo 1548 vinavyotumia teknolojia hiyo katika sekta ya afya, elimu, kilimo, mifugo, maji, viwanda, ujenzi, madini, mafuta, gesi pamoja na ukaguzi wa mizigo. Kwa mnaweza mkaona jukumu kubwa ambalo tume hii inalo. Fikiria vituo 1548 nchini kote na katika sekta mbalimbali. Ndugu washiriki, hata hivyo, pamoja na kuwa na matumizi katika sekta mbalimbali, bado wananchi walio wengi hawafahamu kazi zinazotekelezwa na Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Hivyo sisi wizara kupitia tume yetu hii tuliona ni vyema tufanye juhudi za makusudi za kuhakikisha kuwa umma wa Watanzania unapata taarifa sahihi na uelewa kuhusu kazi zinazotekelezwa na tume yetu hii. Hivyo wizara kupitia tume iliona ni vyema ninyi kama wadau muhimu sana sana katika upelekaji wa taarifa na elimu kwa wananchi kwa kutumia vyombo vyenu vya habari mkapewa semina hii ili muwe mabalozi wazuri na kutoa taarifa sahihi juu ya majukumu ya tume na faida za matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia, kwani pia kumekuwa na taarifa za upotoshaji juu ya teknolojia hii. Watu wakisikia nyuklia wanawaza mabomu tu, lakini niwahakikishie kwamba kuna fursa anuai ambazo zinaweza zikaisaidia sana nchi yetu katika matumizi ya nyuklia. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii pia kuwasihi sana nyinyi washiriki wa semina hii kufuatilia kwa umakini na kikamilifu ili mtakapotoka muweze kutumia kalamu zenu kupeleka taarifa sahihi kwa wananchi na kupunguza au kuondoa kabisa sintofahamu ya kuwa teknolojia ya nyuklia ni kwa ajili ya utengenezaji wa mabomu ya atomiki pekee. Aidha, niwaombe wawezeshaji mtoe semina hii kwa lugha rahisi ili washiriki wote waweze kuelewa na kisha tuweze kufikia malengo ya semina hii. Lugha rahisi. Mimi mwenyewe ni mwanasayansi. Kwa wanasayansi wakati mwingine tunapokuwa tunazungumza, kwa sababu ni vitu tunavyovipenda, tunajisahau, tunaweza tukajikuta tunatumia malugha mengine mazito mazito. Kwa tuangalie ni vitu gani ambavyo tunadhani kwa kupitia platform hii Vinaweza vikaeleweka kirahisi na wadau hawa, mabalozi hawa wakatusaidia kuvifikisha kwa wananchi vizuri vikaeleweka bila kuleta sintofahamu yoyote. Ndugu washiriki, ninaomba nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru waajiri wenu kwa kuwaruhusu kushiriki katika semina hii muhimu. Pia niwashukuru wawezeshaji kwa kuendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali hapa nchini katika kuhakikisha elimu ya udhibiti na wa mionzi na uhamasishaji wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia inawafikia wadau na wananchi wote ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Ndugu washiriki, mwisho ninawaomba ndugu wahariri na waandishi wa habari muendelee kuwa na moyo wa ushirikiano na tume yetu katika kuhakikisha elimu kuhusu majukumu yake na matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia kwa ujumla inawafikia wananchi walio wengi kupitia kalamu zenu. Baada ya hotuba fupi, ninayo heshima sasa kutamka kwamba semina hii imefunguliwa rasmi na ninawatakia siku njema na mafunzo mema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wakurugenzi na viongozi wote, ndugu washiriki wa mafunzo, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwa heshima kubwa katika mafunzo ya kitaifa kwa waandishi wa habari ya uelewa wa matumizi salama ya mionzi pamoja na udhibiti wake. Leo tunayo furaha na heshima kubwa kuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Profesa Ladislaus Mnyone ambaye ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nasimama mbele yenu nikiwa na shukrani za dhati kama kaimu mkurugenzi wa kinga ya mionzi kutoka Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Ni heshima kubwa kuweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Profesa Ladislaus Mnyone ambaye ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kwanza kabisa napenda kumshukuru kwa dhati Profesa Ladislaus Mnyone ambaye ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka wizara yetu mama, ambaye amekubali kushiriki mafunzo ya kitaifa kwa waandishi wa habari kama mgeni rasmi na pamoja na udhibiti wake wa matumizi ya mionzi. Wizara yako Profesa Ladislaus Mnyone inatupa mwongozo na hamasa kubwa katika juhudi zetu za kuimarisha uelewa na wa masuala yahusuyo matumizi salama ya mionzi nchini. Mheshimiwa Profesa Ladislaus Mnyone, uwepo wako hapa leo unathibitisha azma ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhakikisha kuwa jamii yetu inaendelea kuwa na ustawi bora, inaendelea kufanya matumizi ya mionzi yaendelee kuwepo nchini, lakini pia wananchi wetu wanaendelea kubaki salama. Vile vile naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari wote waliokubali kuhudhuria mafunzo haya. Mafunzo haya yataenda kuwa chachu kubwa ya kuboresha utoaji wa taarifa zinazohusu mionzi hasa kwa wananchi wetu ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa na changamoto ya uelewa mambo ya mionzi. Mwisho, naomba kuwashukuru wote walioshiriki kufanya maandalizi ya mafunzo haya. Kama mnavyoweza kuona, mafunzo haya yameweza kuhudhuriwa na waandishi wa habari wengi, viongozi wapo ambao wanaweza kutoa mwongozo wa namna ya kuyatoa mafunzo yenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wote walioshiriki kuyafanya mafunzo haya yaweze kukamilika. Asanteni sana.